Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa amma alyatima fala taqhar, ama yatima usimkarapie. Na katika neno lingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu al-abrar, wema, wayutimuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Wayutimuna at-ta'ama, wanalisha chakula, ala hubbihi, ilhali ya kuwa na wao wakitamani kile chakula, miskinan, wakampa maskini, wa yatiman, wakampa yatima, wa asira, na wakampa mateka, mfungwa. Haya muloyafanya ndugu zangu, kwa niaba ya uongozi wa Tisona tunatoa shukrani zetu za dhati kumshukuru kila mmoja mahala popote alipo kwa kutoa peni yake, ndururu yake, shilingi yake, dola yake ili kuwafikia walengwa. Tumeweza kufikia mayatima kadhaa katika Afrika Mashariki. Watoto hawa wamepata vyakula, futari na vile vile kuandaliwa mavazi ambao watakaovaa katika siku ya Eid. Wallahi jazakumullahu khairan, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Tumewaangalia baadhi ya wajane kwa kadri ya mchango wenu, walofiliwa single parents, waume zao wamekufa, wana familia, wana watoto, hawajui waanze wapi wamalizike wapi. Kile ulichokituma kimewafariji katika maisha yao katika baadhi za sehemu ya Afrika Mashariki. Jazakumullahu khairan. Tumepeleka feeding program kwa maskini na mafukara mbalimbali. Jazakumullahu alfa khair. Tumeweza kupata bahati ya kugawanya tende kwa baadhi ya misikiti kwa minaajili ya wale wanaokwenda kufungua mwadhini msikitini, baadhi ya misikiti iliyokuwa hapa. Na Mtume Muhammad anatuambia, man aftara saiman, yule anayemfuturisha aliyefunga japo kwa kipande cha tende kimoja, anapata ujira wa thawabu wa yule alofunga bila kupungukiwa na chochote. Lakini napenda kutoa vile vile shukrani zetu za dhati. Atuambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man asda ilaykum ma'rufan, yoyote atakayewatendea mema mazuri, fakafiuhu, mlipeni. Fa in lam tajiduna ma tukafiuna, fa in lam tajidu ma tukafiuna, ikiwa mtakosa kitu cha kumlipeni yule alowafanyia kheri, fad'u lahu, mwombeeni Mungu. Na sisi tunanyosha mikono yetu tukisema, ewe Mola mkarimu, ewe Mola mtoaji wa riziki, kila alokuwa ni sababu wa kufanikisha jambo kama hili, mfungulie mambo yake, mtengenezee mambo yake, mfungulie milango ya riziki, mfanyie wepesi katika mambo yake, katika kila jambo ambalo analolifanya. Innaka waliyu dhalik walqadiru alayhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Shukran, shukran, shukran wa jazakumullahu khairan.